Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, ni kujuze taarifa mbalimbali kupitia Raylisha Online TV. Taarifa zetu mbalimbali hizi unazipata tu pale ambako tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu. Bonyeza kikengele unachokiona pembeni hapo kwa ajili ya kujihakikishia taarifa hizi moja kwa moja tu pale ambako tunajihakikishia mazingira. Mimi naitwa Kevin Nova the Super Sub, jezi namba 4 mgongoni, beki kisiki nisihitaji mzani wa modimbani. Karibu ni kujuze taarifa zetu mbalimbali, lakini pia ikiwa ni tetesi za soka kunako ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Nyota watatu wa kikosi cha Gor Mahia ya Kenya, Philemon Otieno, winga Francis Kahata na striker Ephraim Kwegan ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara Simba Sports Club. Watetezi wa ligi kuu bara Simba jioni ya leo Ijumaa itashuka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuikaribisha Lipuli Football Club katika mchezo wa kiporo, huku wa Kenya Gor Mahia wakitangaza kuwapa nyota wao watatu kama kweli itawataka Simba iliyojikusanyia alama 26 kutokana na mechi 12 imekuwa ikihusishwa na mbio za kuwanasa kiungo mkabaji Philemon Otieno, kiungo mshambuliaji Francis Kahata na striker Ephraim Kwegan ili kuimarisha zaidi kikosi chao. Hata hivyo, hakuna kiongozi yeyote wa Simba aliyekuwa tayari kuianika ukweli huo nyota hao, licha ya habari za ndani zikisema kuwa ni mapendekezo ya kocha Patrick Aussems aliyeagiza atafutwe mashine mpya tatu kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, huku kukiwa na taarifa kwamba mabosi wa Simba wamekuwa wakiwasiliana na miongoni mwa wachezaji hao ili kuhakikisha kujiunga na Simba. Uongozi wa Gor Mahia umesema hauna maombi yoyote ya watetezi hao wa Tanzania. Hata hivyo, mabosi hao Gor Mahia walisema wameiachia milango wazi kwa wenzao wa Simba kuwafuata na kufanya mazungumzo juu ya kuwachukua wachezaji hao, kwani haina tatizo kuwaachia kama kweli wanawahitaji. Mmoja ya viongozi wa Gor Mahia Sal Bolo aliambia chombo kimoja cha habari kuwa wamekuwa wakisoma kuona kwenye vyombo vya habari hususan mitandao ya kijamii juu ya kuwataka wachezaji hao wa Simba. Sali ambaye ni mhazini wa Simba alisema kwamba kweli Simba watamtaka mchezaji yeyote kati ya hawa wafike mezani tuzungumze, tuone jinsi gani tutakubaliana, kwani wote bado wana mikataba na Gor Mahia, alisema huyo Sali mapema. Kama waliweza kufuata taratibu za CAF na kumsajili Meddie Kagere, sioni kama watashindwa. Kwa hawa hatuwezi kuwazuia hata kama wanataka wote watatu tunawapa, muhimu zifuate taratibu tu, aliendelea kusisitiza Sali. Naye wakala wa Kwegan aitwaye George Bwana aliulizwa ishu ya mchezaji huyo kutakiwa na Simba, alijibu: niliongelee na moja kwa moja viongozi juu ya Simba kumtaka Guikan, lakini maongezi yetu hayakufikia mwisho, kwani aliniambia atanitafuta lakini bado hawajawasiliana tena. Kadhalika Otieno alipotafutwa kuulizwa juu ya kutakiwa na Simba alijibu: sijakutana na kuongea na kiongozi yoyote wa Simba mpaka sasa, ila nimekuwa nikisikia na kusoma mitandaoni kuhusu mimi kuhitajika huko. Kama wanaitaka kweli wawasiliane na klabu ya Simba. Itacheza na Lipuli leo katika mechi inayotabiriwa kuwa ngumu kwa vile wanapokutana ndio timu pekee msimu huu iliyopitia ikigomea Simba katika michezo yao miwili kutoa sare nyumbani na ugenini. Inasaka nyota mpya kujiimarisha. Kocha Aussems amedaiwa anahitaji beki wa kufukia shimo la Shomari Kapombe aliyeumia, kiungo striker mmoja kuongeza amshamsha zaidi pale Simba. Hii ni taarifa kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia kuhusiana na mchezo wa Simba ambao leo anacheza Lipuli jioni ya saa 10 pale Taifa. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mchezo huu, lakini pia tutakuletea moja kwa moja matokeo haya ya Simba Sports Club. Simba wanataka kujiimarisha kuhusiana na michezo kimataifa, lakini michezo ya hapa nyumbani kutokana na wachezaji hawa watatu wanaowahitaji kutokea pale Gor Mahia kama walivyomchukua Meddie Kagere, mzee wa jicho moja. Karibu katika taarifa zetu mbalimbali, endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Nova the Super Sub, jezi namba 4 mgongoni, beki kisiki, nisihitaji mzani wa modimbani. Karibu, endelea kuwa nasi. We live, we love.